Utaenda kwa mambo mengine ambayo hayako hapo, uanze kufukua vitu vya nyuma. Hata kama amenunua gari, unajua hiyo si mzuri. Hata kama si mzuri, so what? Amenunulia mamake gari, wewe haujanunua. Haleluya! Yeye ni mchafu ndio, lakini Mungu amemuona bora, amepitisha hiyo Mercedes kwa mama yake. Na wewe je, badala ya kuambia Mungu na mimi nikumbuke, mama yangu ameteseka na mimi, Mungu na mimi nikumbuke, siku moja nikambariki mama yangu. Wewe unaongea mambo ya uchafu ya mtu. So if we were to be approved, kama ingekuwa ati mwanadamu anatupenda na atupatie kura tupate vitu, tungeshangaa watu kama si wangeshapiga kura kitambo, tungekuwa hatuko. Lakini ainuliwe Mungu wa Israeli ambaye yeye anachagua kutumia vyombo visivyofaa. Haleluya, anatumia vyombo visivyofaa. So nyinyi endelea kunyenyekea mbele za Bwana. Mkitaka kuimba, mnyenyekee mbele za Bwana, jifundishe sauti. Sauti zenu bado zinahitajika, a lot of work. Msiwe mnaimba na vyombo kila wakati, weka vyombo kando tu. Kuna wakati you tune your voice, noa sauti zenu, kwa sababu tuko na mpango mkubwa kwenu. Si ati tunataka muimbaimbe tu hapa na ikiishie hapa. All the investment we are putting in you ni kwa sababu tunataka kuwatoa nje. Kuna kitu kinaitwa the digital economy imekuja saa hii, huwezi tembea na CD uuze. Hakuna hata watu wakikuona. Kuna mtu alikuja na CD kwa gari langu nikamfukuza, nikamwambia unakuja kutafuta nini na CD hapa? Ili gari langu hata alichukui CD, linachukua hiyo kitu inaitwa memory nini hiyo hiyo. Yeah, watu walishatoka kwa CD. People already moved, wako kwa flash disk. Wewe bado unatembea na CD na nyimbo tano ati unauza. Yaani kuna kitu kinaitwa digital economy ambacho kimekuja na saa hii watu ambao wamesoma wako na madigrii wanaenda huko kwa digital economy. Kuna pesa huko huko, ukishafika hakuna kuandikwa, kuna pesa kwa digital economy, na huko ndio mimi niko. Mimi niko huko kwa digital economy, pesa inatoka huko. Tunaweka vitu huko kwa mitandao, tunafanya vitu tukipeleka, na watu ambao wako katika mitandao wanaona kazi tunayoifanya, na ikafanya hata ukinifitini mara 100 utanifitini, na wakati umemaliza kufitini, mzungu anakuambia ndio hajafaa, lakini tumemwona akijengea mama nyumba. Bwana asifiwe. Huyu mtu si mkamilifu, lakini tumemwona amenunulia huyu mama wheelchair. Mzungu atasema hiyo, hatafuata hiyo yako ya John Gift, anaacha yeye, atafuata, anataka kuona evidence, kazi ambayo inafanyika. Na imenifanya nimeshinda watezi wangu, imenifanya nimeshinda kina Raphael na Mike, imenifanya nimeshinda hata kina Rebecca Taylor, wazungu wenyewe. Fitina yao imeshindwa kwa sababu ya digital economy. Hallelujah. Sema digital economy. That's where we want to go. Na mnapoendelea kunoa, mtafungua kila mtu YouTube channel yake, kila mtu ataproduce vitu zake, na Mungu atawapatia pesa kutoka huko. Huyu ako na channel yake ambayo iko na watu 300 peke yake, amejaribu haisongi. Huyu sasa ndio kupitia katika hii digital economy ya hapa, yeye sasa itafika 1000 na atamonetize na pesa ianze kutoka Google Inc. Kuna kitu kinaitwa Google, hiyo ndio inalipanga pesa, itatoka huko. So you have to really work very hard. Na wengine hawa nawaona washamba hawa hawana hata YouTube channel hawa hawana, hawa watatoa wapi hawa washamba? Nataka tuwasaidie hiyo ngoma kucheza hapo, hiyo keyboard, hizo vitu zote, muingie katika mitandao, kwa sababu huko ndio kuna dola. Haleluya! Kwa digital economy wewe huwezi. Juzi Ruto ameamuka na kitu kinaitwa financial bill, akasema watu wa digital economy tunataka tuwa tax watoe 15%. Hiyo kitu akampiga kwa sababu ni watu wa pesa sana. Watu kina nani nani wako huko, kina Churchill na hiyo wote wakatoka wakafanya delegation kwenda kwa president, wakamwambia ukifanya hivyo tuko tunahamisha channels zetu kutoka Kenya tunazipeleka Tanzania, kwa sababu ni digital, ni world wide web. WWW inamaanisha world wide web. So wakati Ruto ananifanyia mchezo, mimi nahamisha channel yangu Kenya, naenda tu kwa kompyuta na click mahali wameandika Kenya na click na inaenda T, naenda Tanzania. Na inahama inaenda Tanzania. Sasa alipoambiwa ya kwamba watu hao watahamisha digital content yao, akatoa hiyo kitu, hakuna sisi kulipa ushuru, hiyo kitu imetolewa, hatutakatwa hiyo pesa. So there is good things in the digital economy. Na mimi unajua mimi huona miaka 50, mimi si mtu mjinga. Mkiniona hapa mimi naona miaka 50 huko mbele. Mambo tunayofanya, kuna watu ambao hawajajua ya kwamba wako na askofu ambaye akili imefunguka na ametembea, anaona 50 years.
Wewe ukienda huwezi kuona watu wako kwa vitu vya children homes, sijui orphanage. Sisi tumefungua senior home. Hiyo ni 50 years. Mama, mmeiona anywhere? 50 years. Vitu ambavyo tunavifanya hivi vitu watu wanafikiria tuko tunafanya tu hapa tujisifu hapa Kitale ili tuonekane kanisa mzuri. They don't know that we are building a studio. Hii ni studio tuko tunajenga ya live recording hapa. Bwana asifiwe. Mimi niko naona huko miaka 50. Kwa hivyo ukiwa mahali hapa ujue uko mahali ambapo kiongozi anaona wapi mbele. Bwana asifiwe. Yeah, kuna wakati mtumishi wa Mungu Elijah akawa anapita na akakuta Elisha. Elisha alikuwa na ng'ombe tu, anafuata ng'ombe. Na akamwambia, niweza wewe unafuata ng'ombe. Kufuatana na ng'ombe mtaenda wapi? Huyo akasema, wewe bwana, wacha kufuata hizi ng'ombe. Zina nguvu lakini hazina akili. Upika hivi vitu tukule, sisi tufuate tuende. Aliwachana na maneno ya kufuata. Ambia jirani umefuata ng'ombe ama umefuata mtu wa Mungu. Ukifuata ng'ombe ni shauri yako. Haleluya. Ng'ombe haiwezi kufanya vitu kama hizi. Ng'ombe ataharibu pesa yake kufanya vitu kama hizi. Kwa nini anaenda ananunua maploti? Yeye ananunua shamba, anajenga manyumba. Unasikia amenunua sijui plot sijui wapi. Ng'ombe wako hiyo, wengine ng'ombe wengine wako huko wanajiita askofu na ni ng'ombe. Hawezi akainvest kwa kingdom. We are investing here kwa sababu tuko tunaona mbali. Nataka kanisa letu, vijana wetu waingie kuzwa kwa digital economy ili wasiende kutafuta kazi wakitesekea kwa Wahindi ati anaenda Nairobi. Bwana asifiwe. Mimi siko Nairobi. Niko huku. Na kuna watu ambao wamelikatalia huku Nairobi wananukia kama fwibili ni abere siwe kiba unyira. Hakuna pesa, kila siku analipa rent kubwa, wakikaa tu kwa gari hivi unakaa unapata nini jam. Nothing is moving. Sisi tuko huku hivi na tunapanda ndege tunaishi vizuri. Licha ya kukua huku, kwa sababu nilipokuja huku nikaingia kwa digital economy. When you enter the digital economy, sio lazima ukuwe Nairobi. Unaweza hata kuwa huko kwa village, bora tu uwe na simu na smartphone, ikuletee bundles na uingie kwa internet, unafanya mambo yako ukiwa huko kwa village na unapata pesa yako from the village. That's where the world is going. Bwana asifiwe. Na mimi nimejua hiyo siri. Watu hawajui, bado wanasoma, waende waandikwe kwa Muhindi, waende Nairobi sijui Mombasa, waende sijui Dubai kufanya. No, you don't have to go there. We kaa mahali ulipo, tunataka through the digital economy na kanisa hili, ministry yetu, kwa sababu mimi nimeonja utamu wa digital economy. I know that that thing pays dollars. We want to take you there. So if you are serious, utaichukulia seriously. Na ikiwa nyinyi watu wa mchezo tu mtachukua kale ka 500 na wapea sasa muifanye ikuwe employment. Ikuwe unageuza kitu kama daraja ikuwe sasa wewe unaishi kwa daraja kwenyewe. Badala ya kukwamba wewe umenya daraja mkari. Watu basi okuno bulalo ndibwo somenyamo ta isi nyumba. Wale wanaokaa hapo kwa daraja ni machokora. Pita kwa daraja uende ng'ambo ile. Hapana kukaa ndani ya daraja. Haleluya. But if you're not careful, wewe utakaa ndani ya daraja na utakuwa ni chokora. Ndio wanakaa kwa daraja hawana makao. God is calling us. Tuende ile ng'ambo nzuri. Haleluya. Nataka tuamke tuimbe wimbo wa Ilima unaosema naenda viwango vingine. Mnajua huo wimbo? Alafu tufunge mkutano wetu. Na mwe msienya kwikhala. Mwenye mbelo achile. Dawe mwalu yese. Ilwachilanga bandu benjala ta.